Yes, what up Tanzania, naitwa Kapome TZ from TZ. Leo niko live kabisa kwenye TV yako pendwa ya Tztime Onlinetv. Leo niko na mtu ambaye kaja kufanya mapinduzi ya saluni pamoja na usafi wa nywele. Anaweza kukuza nywele na vitu vingine kama hivyo kupitia saluni yake ya Billionaire Salon. Niko na Mr. Billionaire hapa. Mambo vipi bro?
Salama, salama, alhamdulillah. Very good.
Yes, pia unajisikiaje leo kuwa live kwenye Tztime Onlinetv?
Yeah, I'm very happy to be here. Ndugu yangu RJ the DJ anakuja kumsupport all the way. Kwa hiyo tuna represent music nzuri, ufanisi na ubunifu wa music na big up, big up to RJ DJ.
Okay, mimi nataka uelezee kidogo kuhusiana na Billionaire Salon. Kwa nini Billionaire Salon na sio jina lingine?
Billionaire Salon tumechagua jina kwenda na style na standard ambayo tunataka kuweka Dar es Salaam. Tumefanya utafiti, research inasema kama kuna mapungufu kwenye male grooming, huduma wa wanaume kwa kucha, kwa mambo ya facial na kila kitu. Kwa hiyo research tulofanya kuweza kuleta kitu kipya hapa Dar es Salaam.
Okay, ni vitu gani ambavyo mnavizingatia unahisi kwamba kuna barber shop zingine hawajawahi kufanya kwenu vinafanyika?
Yeah, sisi tunao vigezo vingi, huduma yetu different, maana ukiangalia taulo zetu tunafanya laundry, hatuoshi wenyewe. Taulo hazianikwi nje barabarani kupata mvumbi, alafu vumbi lile lile anachukuliwa mteja ambaye alilipa pesa yake anafutiwa usoni. Kwa hiyo tunajaribu kuweka usafi mbele kwanza na bei ambayo unaolipa kucompare na huduma unaopata tofauti sana.
Okay, nilisikia pale Billionaire Salon mnaweza kukuza nywele kama mtu anaweza kuwa na kipara. Je, hili ni kweli au ni story ambazo zinaendelea kwenye mitandao?
No, hii story kweli. Tunazo product ambazo zinaitwa hair fiber. Hair fiber ni product ambayo sio inakuza nywele, inakupa temporary look. Maanake unaweza kuonekana na muonekano kama una nywele, lakini huo muonekano wa temporary. Ukienda nyumbani ukiosha kwa maji na shampoo inatoka. Lakini hair fiber inajulikana international standard, ipo na inatumika kwa hali ya juu. Hata ridges huko saa ingine pembeni unaona watu wakuwa na kipara kama mimi mwenyewe labda kidogo naweza kusema, wanakuwa wanapiga zile hair fiber, unakuwa una ridges na inaonekana muonekano mzuri.
Okay, kama ulivyoweza kumsikia Mr. Billionaire akizungumzia kuhusiana na Billionaire Salon. Najua huenda nafsi yake ikae na vitu vingi, lakini kitu kubwa ni kwamba unaweza kuendelea kumfuatilia kwenye page zake kama Billionaire, alafu then mambo mengine yakaenda sawa. Naitwa Kapome TZ from TZ. Nilikuwa na kaka yangu mtu wa Billionaire, mtu mkubwa. Mimi namuelewa sana pia huduma zao, nishawahi kufika na kila kitu kaenda sawa. Hebu unaweza kuwapa location tu ni wapi then nikafunga kipindi.
Ya, tuko Kariakoo, maeneo ya Kariakoo Kipande opposite na Cotton Empire. Katikati ya kijiji cha Kariakoo, hatukosekani kabisa. Ukifika pale Billionaire Salon ukihitaja utaambiwa uko wapi.
Okay, shabiki wa Tztime Onlinetv, nahitimisha kipindi nikiwa na kaka yangu Billionaire mkubwa kuhusiana na mambo ya saluni. Niliyoko mbele yako ni Kapome TZ from TZ, nyuma ya kamera yupo Director Tanda, mtu mkubwa. Pia unaweza kusubscribe YouTube channel yetu kama Tztime Onlinetv. Shout, follow me Instagram Kapome TZ.